Diglo manze. Chana yenu wapeleke na rada. Mi nashangaa vijana wenye wanasupport Wamunyoro na vijana wenye wanasupport nani? Huyu mwizi. Mi nashangaa vijana mnafikiriaje kusupport watu kaa hao? Mimi ndasema wimbo yangu itakuwa ile, wote waende. No people, hakuna watu wenye wanatusaidia hapo hao wawili. Mi ndasema Wamunyoro endelee kuimba one term yake, huyu mwingine na yeye endelee kuimba 10 zake bila break, na hakuna agenda wako nazo. Wangekuwa with a good agenda, tungekuwa tunawasupport, but wana agenda. Mimi kama Gen Z nataka msee mwenye ako na nini agenda kwangu, mwenye anajua Gen Z anafaa kuwa na agenda, kumwangalia penye inafaa, but wana agenda kaa kwangu. Mimi sijaona agenda mzuri kutoka kwao. Hawa wasee wawili wote tu waondokee, wote wameiba, wamekula hizi pesa. Hakuna msee mwenye anatusaidia pale. Ni hata Wamunyoro kuja kuniambia ati sijui one term na hakuna kitu yenye ananisaidia nayo. Huyu na yeye Ruto kuja kuniambia two term ati bila break, hakuna kitu yenye ananisaidia, aniangalilisha. Angali mwananchi analia juu ya nini? Alafu the same way tu Wamunyoro. Wamunyoro hakuji kuangalia SHA. Ni kupiga mayowe mayowe one term, kuniambia huyo mwizi na unisaidii. You are not helping me. Wewe hujali Kenya mwananchi analia, wewe unajali tumbo yako. Wewe unajali tumbo yako. The same way kwa huyu Ruto anajali tumbo yake. Mimi ndasema kaa Gen Z, we imbeni one term yenyu na sisi Gen Z tuimbe term yetu. Kwa tunapiga kelele kama Gen Z kivyetu. Venye tuliingia kwa street, tuliingia kama Gen Z. Na Ruto tunakuuliza kama Gen Z, ulifanya kenye tulikuambia ufanye au kufanya? Wewe ulifukuza Wamunyoro. Hiyo ndio ilikuwa tu kitu yenye uliona tulikuambia. Sisi hatukuambia fukuza Wamunyoro. Sisi tulikuambia tufanyie kitu yenye tunataka. Sisi tulikuambia tuangalilie agenda, good governorship. Au kuangalia the good governorship. Wewe ulijiangalia wewe mwenyewe. Kuna watu ulirudisha wenye hatukuwa tunataka. Uliwarudisha kwa hiyo nini? Hiyo viti uliwarudisha na hatukuwa tunawataka, ukafukuza Wamunyoro. Sisi hatukukwambia ufukuze Wamunyoro, sisi tulikuambia muende mkiwa wote. Muende mkiwa na Wamunyoro. Hao ndio watu wenye tulisema muende mkiendanga. Hakuna mtu mwenye pale hivyo anatusaidia. Kufa dereva, kufa makanga. Kufeni wote, hamtusaidii. Sisi kaa vijana tumeamua the stronghold, tukuje na power ingine mpya kaa vijana, kama Gen Z. Na tutambui, si tunatambua wenye wanafanya mboka kaa kina Ndindi Nyoro, the people who are doing job manze. Kani kijana amua kusimama, tutakubaka manze, kaa kijana mwenzetu. Hiyo ndio agenda yenye tunakuja nayo. Sisi hatukuji kubogwo, hatukuji kupatiwa ujinga. Hawa wasee wataimba one time, hawa wazee waondokee, wametusumbua. These guys, they are not helping us. Tutaimba jina zao mpaka lini? Tutakuwa tunaimba mpaka lini? Tutaimba Wamunyoro mpaka lini? Tutaimba nani mpaka lini? Hawa ni wasee wamekuwa enzi za kina Moi. Watusaidii, they are not helping us. Watusaidii kitu yoyote. Mimi ndawaambia kama Gen Z, tusimameni na stand yetu. Tuamweni kugeuka, kaa tumegeuka ni kuenda turudi street, hawa watu waende wakiendanga. Watusaidii. Hawa sio watu ondokee waende wakiendanga. They are not helping us. They are not helping us.
Anasema na workload.
They are not helping us. Hakuna msee mwenye anatusaidia. Kawa ni Mkenya, simama na ukweli yako. Ujue kama watu wanakusaidia. Uniambie kama Munyoro anakusaidia. Uniambie kama huyu nani anakusaidia. Huyu mkora. Kaa anakusaidia. Kama uniambie Ruto anakusaidia, utami na ukuja na agenda mzuri kwangu nitaitikia. Nitaona hakuna mtu mwenye analala kwa kitanda hospitali, wanalala kwa vitanda watu wawili. Kama sitaona hivyo, nitasema Ruto ametosha. Kama nitaona Wamunyoro ameanza kutetea mwananchi wa kawaida, nitasema ni sawa.
Wamuchomba, mimi nakwambia, nani hatutetei kama Wakenya? Yeye hatutetei, anajitetea yeye mwenyewe tumbo yake. Ashughuliki na Wakenya. Kama angekuwa anashughulika na Wakenya, tungefurahia sana. But ashughuliki na hawa Wakenya. Hao watu wanajishughulikia na tumbo zao. Hakuna mtu mwenye anashughulikia Mkenya hata mtu mmoja pale. Wakenya hizi SHA zinalia na sisikii huyu nani akiongea SHA Wamunyoro. Wenye Wakenya wanalia juu ya SHA, sisikii akiongelea. Yeye mwenyewe anajiongelea one term, one term. Yeye mwenyewe anataka kurudi pale. Wachaneni waambie mraia. Huyu mtu anataka kurudi pale, hakuna kitu kingine anafikiria. Na mimi naitwa Kagikuyu manze. Tunasema hawa sio wazege na watu wanaki.